Yes, bana, miongoni mwa stori ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, miongoni mwa stori ambazo zinazua gumzo kubwa sana. Hii ni baada ya mwanadada Gigy Money kuzungumza kauli ya hisia sana baada ya siku za hivi karibuni kuwa ameibiwa simu yake aina ya iPhone pamoja na akaunti yake ya Instagram. Bana, maneno yalikuwa mengi sana, watu wamezungumza mambo mengi baada ya mwanadada huyu kurekodi clip ambayo ikimuonesha akiwa anatoa machozi huku akilalamika kudai ya kwamba aliyemuibia akaunti yake ya Instagram pamoja na simu yake aina ya iPhone basi amfundishe cha kufanya ili aweze kujipatia kipato, maana vitu hivyo ndivyo ambavyo vilikuwa vinamfanya mwanadada huyu aishi maisha ambayo yeye anayataka, akiwemo kumsomesha mwanae, akiwemo kulipa kodi na mambo mbalimbali mwanadada huyu. Kwa hiyo mwanadada huyu amekuwa akiwa analia kila siku juu ya hiki ambacho kimetokea. Watu wamedai ya kwamba basi yule ambaye amemuibia mwanadada huyu simu yake pamoja na akaunti yake amuonee huruma basi, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye analia kila siku bila kupata msaada wowote ule. Sasa basi, ukiachana na tukio hilo ambalo limeke headline siku za hivi karibuni, maneno yalikuwa mengi, watu walizungumza mambo mengi sana. Tumeona siku ya jana mwanadada huyu pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika caption ambayo kiukweli imezua hisia kubwa sana. Ifahamike kwamba Instagram hiyo ambayo ameitumia mwanadada huyu ni Instagram mpya ambayo ameifungua siku za hivi karibuni, kwa sababu tunafahamu ya kwamba masupastar wakubwa kama hawa hawawezi kuishi bila account ya Instagram. Kwa nini? Kwa sababu maisha yao yote wanayaendesha kupitia akaunti hizo, kwa sababu ya kujipatia kipato na mambo mbalimbali. Kwa hiyo alipoibiwa aliona ya kwamba afungue akaunti nyingine, kwa sababu alitumia muda mrefu sana, ikiwemo takriban siku 2 hivi hadi 3 kulia, huenda ikawa amini akaunti yake itarudi pamoja na simu, au hata kama simu isingerudi irudi tu akaunti yake, na kuhangaika sana. Lakini imeonekana kama jitihada zake zimegonga mwamba, kwa sababu kila alipokuwa anahangaika kutaka ku retain ile akaunti yake imekuwa imeshindikana. Ndipo hapo ambapo aliona achukue nafasi ya kufungua akaunti nyingine ili aendelee kurudi mjini, maisha yaendelee. Lakini akaunti hiyo bado ndogo, ameendelea kuwa force na kuwaomba baadhi ya watu wa karibu ambao wanapenda kazi zake basi waifollow akaunti hiyo kwa mara ya pili, kwa sababu bado ana huzuni kubwa. Lakini badala wake tumeona kwamba amekuwa akiposti video akiwa analia kila siku, na mbadala wake tuliona siku za mbele, amini baada ya kuibiwa hiyo akaunti zilipita kama siku 2 hivi 3 mbeleni, mwanadada huyu alianza kujihusisha na masuala ya uvutaji wa sigara ya kuzidi pamoja na matumizi ya pombe, na hii ni kama mtu akiwa stressed hivi mpaka kufikia stage kuzungumza kauli ambayo ilizua hisia za watu wengi sana, kudai ya kwamba anatamani hata kufa kwa sababu kitu ambacho kinamfanya aishi sasa kimepotea. Sasa ana haja gani ya kuishi? Isingekuwa mwanae Maila basi huenda angeshapoteza uhai. Kwa hiyo anamuonea huruma mwanae, endapo kama yeye akifa ataishi vipi? Kwa hiyo ndio maana aliona afungue account yake ya Instagram. Yes bana, siku ya jana tumeona pia kupitia hiyo account yake mpya aliyofungua aliachia caption upande wa Insta story ambayo ilizua gumzo kubwa sana na watu kudai ya kwamba huenda mwanadada huyu marafiki zake wa karibu ndio wamefanya tukio hili, kwa sababu amekuwa akiwa clash nowadays na kudai ya kwamba marafiki ambao wanamzunguka ni wanafiki, kwa sababu analia kila siku bila msaada wowote kutoka kwa marafiki yao. Yes bana, labda nikusogezee tu caption ambayo amezungumza mwanadada huyu, wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, kwa faida yako. Aliandika na kudai ya kwamba no friend talk, no friend to talk, no family support, my heartbreak kissing. Akawa ameweka neno kama la tusi hivi ambalo hatuwezi tukalizungumza hapa, lakini vile ameendelea kusema ya kwamba no shoulder to cry, maumivu yangu yananifanya naumia na kulia kila siku, nachoka wakati najitahidi kupambana, nimejitahidi vya kutosha kupambana lakini imeshindikana, na kila nikimuita Mungu kwenye hili simuoni. Mbona sijawahi kuiba cha mtu zaidi, nimekuwa nikitoa sapoti kwa marafiki zangu, kutoa faraja. Mbona marafiki hao wameondoka? Mbona najihisi mpweke? Kiukweli naumia, sina nguvu. Mungu, I feel tired, I feel weak, God, I need strength for this. Naomba msaada wako Mungu wangu na watu wa karibu kama mnanisikia. Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza mwanadada Gigy Money kwa hisia kupitia ukurasa wake wa Instagram mpya hii upande wa Insta story kwa uchungu, huku akiendelea kumuomba Mungu wake na kudai kwamba mbona amemwacha kwenye Kwa sababu kitu ambacho anakitegemea katika maisha yake kimepotea ghafla. Kwa hiyo ni mwanadada fulani hivi ambaye amekuwa akionyesha hisia kila siku. Yeyote yule ambaye amechukua simu pamoja na akaunti yake, basi take time kumrudishia mwanadada huyu kwa sababu anateseka sana. Hayo ni maneno ambayo wamezungumza baadhi ya mashabiki ambao wanafuatilia kazi za mwanadada huyu ambaye nimemzungumzia hapo, anajulikana kwa jina la Gigy Money. Yes bana, wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, una ninja kuzungumza juu ya hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mwanadada Gigy Money? Unadhani kuzungumza kauli kama hizo kwa marafiki zake itatengeneza attention ya kurudishiwa simu yake? Acha comment hapo chini, tutapita nao next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka hapa tulipofikia kwa update hii. Fahamu ya kwamba mwisho wa update hii ndio mwanzo wa update nyingine. Kwa hiyo endelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno andika subscribe ili kuja karibu kwa wanachama wetu, maana ni channel fulani ambayo tunaidi kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Baki nasi for more information. Hivyo yani.